Secrets of Heaven. Read understand.
Biblia iko gisi iko. Biblia iko tofauti na nyimbo za wokovu, iko tofauti na agenda yako. Huyu yeye anazala na mwalikazi, lakini mwengine anaitwa Loti alizalaka na bafi yake wangapi? Haiko mwalikazi, ni baki. Bali mleweshaka akalewa, akalewa. Vya akalewa mpaka akasingizia pombe na akazala. Oh, baba yako wa mwili haruhusiwi hata kuona mwili yako, au niseme ule mwalikazi na bamukwe yake ni kitu kenye hakiwezekani. Lakini sikiliza kenye roho alinipeleka. Yuda ni picha ya Mungu Baba. Mtoto wa kwanza wa Mungu ni Adamu wa kwanza, alikuwa mesha. Mungu anampatia jardin d'Eden, anampatia kila kitu, anampa kila kitu. Siku anafanya makosa, Mungu anamwambia Adamu, uko wapi? Anasema, mwanamke uliyenipatia nimeshificha. Alikuwa mesha, na kwa sababu ya meshante yake Adamu akafa. Mungu akainua mtoto wa pili Musa, mtoto wa Bwana. Mungu akampatia semence 10 commandements, kuliko aipelekea Israel akaitupa chini. Mungu akasema hivi tu yuko naharibisha vitu, mi peke sasa, mi peke nitaenda duniani nitafute kondoo waliopotea. Lakini munjia akakutana kanisa kahaba. Mimi na wewe tulikuwa mataifa, tulikuwa kahaba. Akatuachia semence yake, akatuachia ceinture verite yake, akatuachia bague alliance yake, akatuachia kashe yake. Siku ya jugement sisi hatustahili kupona. Me mwenye alichunga verite, mwenye alichunga kashe yake, mwenye alichunga maongozi ya Roho Mtakatifu ataipresente kwake. Tumana naissance ya Yesu ilizala Israel na ikatuzaa sisi mapasa, mimba ya bamukwe. Manake Mungu akituma watu bakusaidie, bakishindwa kusaidia, ye peke anavalaka picha ya kukusaidia wewe. Oh my God, natabiria mtu mwenye iko hapa leo, ulisubiri misaada ya wanadamu miaka na miaka, atatoka mbinguni na atakwambia prends ton lit, lève-toi et marche. Nani iko na amen zaidi ya ndugu yake hapa? Leta amen mara tatu zaidi, Mungu akukonekte na mtu wa heshima tarehe ya leo. Leta amen mara tano zaidi, Mungu akukonekte na mtu wa baraka tarehe ya leo. Praise the mighty Lord.
Secrets of Heaven. Read understand.
Niko naona mbingu iko wazi juu ya mtu mwenye alikataliwaka na akazaraulika na akatupiliwa. Mungu yeye peke atageuka Bwana kwako, atageuka baba kwako, atageuka msaidizi kwako. Aligeuka piscine kwa ule mgonjwa wa Bethsaida, akageuka mtu kwa mgonjwa wa Bethsaida, akageuka ange kwa mgonjwa wa Bethsaida, na akamwambia prends ton lit, lève-toi. Ambia ndugu yako kenye uliniima Mungu atanipa nacho. Nipe amen zaidi ya ndugu yako. Kenye mwanadamu alikuimaka Mungu anakupatiaka nayo. Njoo usikuwe nafikiri kwamba ukiima mtu manake hatapataka. Kama wewe uheshimie mtu ataheshimikaka na Mungu. Kaa chini nikupe vitu hapa. Eske mwalimu yuko naongea? Nani iko na amen zaidi ya ndugu yake? Nikuongezee kitu kingine. Kama huyu mwanamke angelikufa bila kuzaa, ni kwa maana alikutana na watu ya roho mubaya. Me Mungu yeye peke akageuka mtu wa roho mzuri.
Niko naona mtu mwenye maisha qualifié ke iki akitaolewaka, iki akitaoaka, akitajengaka, iki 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 iki. Mungu yeye peke atashuka. Nipe amen zaidi ya ndugu yako. Atakamata ile zarao, ile zarao ataigeuza heshima. Maji ya uzazi ilikuwa inamwangika chini chini chini, lakini sasa hii siku ikakuya kwa njia yenye Mungu anataka na ikazaa mapasa. Mtu mmoja alitesekaka sana, habarikiwake saa wengine. Baraka yake ikifika ifikake moyo, inafika mbili. Niko nasikia baraka ya mapasa hapa. Unaya mapasa manake nini? Mchumba ndoa, kazi pesa, upako makuta, safari heshima. Oh my God, Mungu akuletee mapasa saa hii. Mtoto mwalitoka na mkono wa kwanza ni Israeli, akawekwa kamba na akarudia, lakini si tukapata tundu kwenye hakuna njia. Ndio maana Yesu alisema ngamia itapita kwenye tundu ya shindano, kwani ngamia ni nyama ya mizigo, na si wapagani tulikuwa na mizigo. Goligota akatobolewa kumbavu, shima ngamia, tukapata njia kwenye njia haiko. Mbele Israeli ingie mbinguni, sisi mataifa tutatangulia Israeli mbinguni. Dunia ikikuima mulango, jitobolee tundu. Kama batu bakuitike, jitike we peke. Hauko resultat ya méchanceté ya mwanadamu, hauko resultat ya maneno ya mtu mkinywa, hauko resultat ya réunion ya familia yako, uko resultat ya programme ya Bwana peke yake. Utakuwa resultat ya déclaration ya culte ya leo. Mtu mmoja yuko hapa anipe amen zaidi ya mwingine. Hebu nisikilize sasa kwenye niko nishuke twende kwenye tunapashwa enda. Katika maisha ya kiroho, grand frère yetu ni Yesu. Nani niko d'accord na mimi? Sikoko verset moja mu Jean chapitre 20 kwenye Yesu anatuita mes frères. Kifaransa hii kama iko na Kifaransa. Mshapasikia pale? Anatuita mes frères, iko 20 15 au 17. Sijui kama ule msomaji iko nayo Kifaransa alishaiweka wala hajaiweka. Utaona kama grand frère ni nani? Mungu atupe nguvu. Tukielewa ujumbe wa leo tunaweza pona. Ndugu tekniki, umehamishwa? Ni 20 combien? Nawaza tunaweza kamata 17 yake. Hein? Jésus lui dit, ne me touche pas, car je ne suis pas encore monté vers mon Père. Mais va trouver mes frères. Les apôtres, c'était les frères de qui? De Jésus. Manake, shie, tuko ba frères. Ile ni privilège. Tuko ba frère ya Yesu. Na kama tuko ba frère ya Yesu, manake yeye ndio grand. Na ukikuwa na grand frère wa pomba, unachokozanaka tamu quartier, juu nayua nikimwenda hako tu atalangula hii vita. Utaogopea balozi nini? Utaogopea mtu wa roho mbaya nini? Wakati unajua kwamba notre grand frère c'est un homme puissant. Na yeye grand frère alijikufia yake, akatuacha shi watumishi, akatuacha shi wa Kristu. Nyi benye mko pale, nyi bote selon Bible, muko royaume ya basacrificateur, na akatuachia kanisa. Lakini kitu kibaya ni kwa sababu unajazwa umu, maabudu umu, unabarikiwa umu, semence undamwangia munganda umu umu njoko nakuya, hauna faraja, hauna chochote, unatoka na faraja. Umu umu njo unakuya, ulikiawe peke umu na jamaa yako, mesa unataka napenda tena uinfluence mwingine mtoke naye.
We unasababu kwamba hii butamu unaisikiaka hapa njo iko nafanya mbegu zinakuya kwa maisha yako. Kwa nini usizimwangie kwenye ulizitosha? Kwa mtu unanisikia vizuri hapa? Mwanamke anakupa utamu, mbegu unaweka ndani yake. Zile mbegu za uzazi hazilete tu uzazi kwa mwanamke, ya kwanza zinaleta afya njema. Afya njema inafanya mtu anatipuka. Nyama ya mwanamke anaolewa demu, mnamshangala barabara. Parce que mafuta yanapagalaka ni ya nje, alafu anapata mafuta ya anapata afya njema. Sasa magumu ya watu, wewe ulikuya mkanisa ya Yesu humu unabariki. Nani mwashasikia adoration butamu? Si mko hapa? Unasikia louange na ku. Unasikia yeye. Na mwashasikia parole butamu? Si mko hapa? Unasikia parole basi kati hata nishikufia yangu hapa. Na mwashasikia priere na pita butamu. Or butamu yote ikipita unasema kwa lugha reprosaka. Oh my God. Sasa wakati unabarikiwa na hii butamu ya JEHOVAH NISSI, mbegu zenye ulipata unamwangia mubare, unamwangia munganda, unamwangia mjamaa yako, e par après unasema basi makanisa iko na nini? Juu ya nini ubarikiwe pesa hapa na usimwangie hapa? Si utoke. Roho mubaya juu jina la Yesu na kizazi chake kisiendelee. Roho mubaya. Nitoe pale. Niko na kwa kupania. Batoto yangu biko hapa. Aujui kama kuna mtu tu kuingia yake hapa, kivuli ya mauti inaweza toka kwa maisha yake na baraka zinaingia kwa maisha yake. Sasa kama grand frère alituachia, kama grand frère anatuachia, na sisi tunashindwa kurudisha semence kwenye tulipata faraja, Mungu yeye peke atageuka msaada ya JEHOVAH NISSI, atashuka na ataleta baraka zaidi ya kawaida. Ambia mwenzako, kama kuna siku nilikufurahishaka usiniingize mkuki. Est-ce que mko hapa? En fait, hii enseignement iko enfant non admis. Mais ndaifundisha tu. Mwalimu, tsunami niko docteur. Sasa mimi navula manguo, mimi na opere. Mtu mwenye anamwanga semence mu mwanamke na mtu mwanafanya masturbation abako wake sawa. Ni mwenda wazimu. We mwenye ulibarikiwa nje ya kanisa, manake baraka yako ni masturbation. Na mimi naona kama bana publier watu wa vile, je vois sura sa cheval, una sentir que huyu anataka kufa. Bwana yake na savon. Mimi hawezi niambia, oh my God. Mimi najiuliza, aye mwanamke anaweza zini na mwingine? Koma? Utasikia, utamwona kwanza haya. Mwanaume na mwingine. Hata mwanaume mwenzako tu anavula manguo mbele yako, unakamata njo fimbo. Au unakamata kipasu unampiga Charlot. Toka hapa. Mais inaweza kuwa aye mon peuple périt. Mais hata unajazwa roho aye mwanamke akivula manguo, ifo ufunge macho. Njoo kisi Mungu aliumbaka. Msikuwe na waza oh kujazwa roho manake tamaa inaisha. Wewe ukiona tamaa ilishaisha muwe, usiwaze ni roho, unagonjwa. Wewe uko mufu. Biblia haiseme mkijazwa roho tamaa itaisha. No, enendeni kwa roho wala hamutatimiza tamaa ya mwili. Manake iko tu. Na ukisikia tamaa petit frère ma 12h ma 6h ma 18h tamaa ukisikia ingia mshamba mwambie Mungu asante kumba mtumishi wako hai. Siku atakuja mjakazi.
Ya mwili isikuinduire mu maerere yenye utaregretter. Weka hayo provision. Siku mache itafika na uko na oh Yesu Kristo. Tunajua watu walikia JEHOVAH NISSI hana mwanzo, hana mwisho, locataire, mapepo anakuya nayo, magonjwa. Mungu wangu anamgusa, pepo zinatoka. Kisha nane ingia mgrupu ya kutukana JEHOVAH NISSI.
Secrets of heaven. Read understand.
Kama unajua hautaendelesha kizazi ya Yesu, uliitikaka hayo kwa hapo. Eske mwalimu uko naongea hapo? Unaweza tuima $10 ya kujengea Mungu, unaipana kumega, unaipana kumasiwa. Ofe, mimi sitaki hawa Bakristo ya kufikiria kama kanisa inaishi juu yake. Sitaki mtu wa vile hapa. Hakuna mtu atakuya hapa kwa kunitawala mimi. Sina besoin ya gros poisson. Njoo ile meza yona. Mapasteri mingi banamezwa na masamaki ya kabambi, hauseme tena. Yesu alikuwa na besoin ya gros poisson, alikuwa na besoin ya poisson yenye muko shekeli ndani. Kitu kidogo yenye naweza ongozewa, kuvimba vimba, shinjo tunafanya kanisa ikue pale. Kama we hautazala na bibi ya mkubwa yako, si utafute wako. Usiishi na mtu mwenye anaenda fasi ingine, usiishi na mtu mwenye iko na kwenye anaweza enda. Hata umpatie nini ataendaka tu. Usiishi na mtu mwenye iko na kucomparer. Ex wangu akukuwa hivi. Vous savez, ça fait trop mal kama uko na fiancé yako wa leo au bwana yako, kisha uongee vya ex wako mpresence yake. Ça fait trop mal. Il faut que mwanamke mwenda bazimu. Njoo uanze sema sa, ha, au moins ogi. Au moins vraiment ogi. Kama ilikuwa au moins, pourquoi kubaki yako ogi? Au moins ile kanisa yetu ya zamani. Ukiatia miguu hapa kufanya nini? JEHOVAH NISSI haiexiste hata juu yangu mimi. Inaexiste juu ni JEHOVAH NISSI, ni kanisa ya Mungu wa mbinguni. Si bote hapa kuko miaka yenye hatutakuwaka, tutakufaka, mei kazi itafanyaka nini? Itaendeleaka. Nani iko na amen zaidi ya ndugu yake pale? Niko na wahakikishia kuko tu mtu mwa hii kilte tension iko napona, tuberculose iko napona, sida iko napona, pressure. Hapa tuko tuna témoignage. Mtu mmoja juzi alikuwa anaombea humu. Wakati mama kama mapepo nampanda anarudia mchumba ya maombi. Tulishuhudia, tulisikia jana hapo ushuhuda. Wanamtabiria bashakazi kule ni watumishi ya kimwili. Ifo urudie huko, anarudia kule. Juzi yake ananiita usiku, balozi walimuiba liziba. Nikamwambia ushaenda wapi? Tena banaiba yote, manake anasema na ile ya mwanaume haiko. Njoo anaambia papa akose nikute ku video, nikamwambia shindwa. Acha nikombe tutaongea vingine. 22h nikamwambia weka mkono kuliziba kwa telefone. Na mimi nikafikiri nitaomba tu pale takwi. Akaomba akaomba, nikaomba samani, nikamwambia angalia, anasema hakuna kitu kwa vile vile. Asa nifanya, nikamwambia ufanya ilala. Mimi ndio niliiba haya. Suende kule kwa machumba ya maombi kwa huko nangaikia. Mungu naye ni wa rehema. Mimi nafunga telefone usiku akanita nishafunga. Asubuhi ananipigia simu, papa Mungu wako anairudisha, inarudia. Nikamwambia njoo ile ase, na iko na kaalama, iko na kaalama, njoo ile ile. Na tulikuwa naye hapa samedi. We ni nani? Na mkilti ya kwanza alikuwa anasema papa, narudia kwetu maisha yangu yote basi niibe ingine. We ni nani? Njoo inasema kitabu ya Waroma 14 mstari wa kwanza. We ni nani Kuhukumu mtumwa wa mwingine? Wewe ni nani? Mtu anaangaje domestique wake, unaona kuna kwamba voisin mbaya, unaangaje domestique wako akutumikie, kisha voisin anaanza kuambia domestique, toka mule. Toka mule, hamuna kitu. Ila haiko fasi ya mzuri, toka mule. Utakufia pale. Wewe ni nani kuhukumu mtumwa wa mwingine? Mwenye mtumwa akiona mtumwa ni mubaya, anaweza muua yeye peke, anamtosha yeye peke. Kama Mungu angali anakubali mtu mdunia, usijifanye na hekima kushinda Mungu. Watu wa Mungu wanaweza kuwa wadhaifu leo, lakini kesho ni mashujaa wa hatari. Niambilie 5 personnes, kama hata nisha kufurahisha kidogo maisha, usiniingize mkuki na mimi niko mtu. Que Dieu nous aide. Mungu asaidie kanisa ya JEHOVAH NISSI. Nimeona hii kitu ha? Mnachoka tuachie pale. Mnasikia utamu? Nilikuwa nafikiri matusi. Sikia. Muko hapa. Mdunia vinakuwaka hivi. Unaweza penda sana mwenye akupendi. Naye anapenda sana mwenye amupendi. Ukipata mtu mwenye unapenda naye anakupenda, bana. Abikuwake. Mapendo haiko, mapenzi haiko shida, ma make-up, ma plante, ma mascara, ni coup de foudre. Maana anaweza kuwa atoko unafanya adoration, akichomoka tu mlango ya kanisa, unachange nyimbo. Ile tu kumwona kreprosakabo na peso nini? Mtumishi mbona anajazwa? Nini inajazwa? Roho yake inakutanana. Sasa nimekuja kutana. Usitesake roho yenye nakupenda na usione mwana kupenda pumbafu juu huko pumbafu. Peut-être angependaka wengine kukushinda weye, me upendo yake kwako inafanya wengine waonekane makuni. Sa ukiona unaingia mkanisa yenye biko wanakuheshimia amo na wewe unafika unaanza imba, na wewe unataka unakuwa na kakarama, na wewe unaanza kuwa mtu wa heshima. Ikala kwenye unaheshimika kuliko utafute kwenye utapata jina yenye hautapataka. She tuliingia makanisa unatumikia Mungu miaka 7 ayombea hata sadaka. She tuliishi utakaso yenye pastor anajiulizaka huyu anakuwa mtu wala akwake mtu. Kumirago mimi nimefanya plus ya 14 ya mirago, plus ya 14 ya kutafuta uso wa Mungu usiku na mchana. Mimi sikuwa na jeunesse compliquée ya maboîte. Mimi sijue sura ya boîte de nuit. Nishaingia mu boîte ya kwanza ni bateau Emmanuel kwenda kuvisiter. Mimi sijue siingiaka boîte de nuit. Sikuwa na jeunesse ya kuvuta au ya kukunywa. Wewe hauna baba, hauna mama, uko maibobo yatima. Sunoko tu maisha na kuempoza kwanza kuokoka na wokovu hayafika. Tuliishi vile na Mungu anakumbukaka masacrifice ya jeunesse ya mtu. Mungu ni wa masouvenir. Samson aliambia Mungu wakati biko na muziaki, biko wanaimba wa Filistini wana hey, munaziri hana manguo, macho ishaenda, mnaziri alipenda umbaraga, mnaziri, banamtilia muziki ya falia chezi. Samsoni anakumbuka anasema, Mungu Baba, unaweza itika nzaraulike na hii makafiri, watu wasiokujua hao. Mungu kumbuka nilivyojitoa kwako. Mungu awekake siri mumacho, juu akiweka macho haitarudia. Anaitia mnywele yenye mikate inaweza ota. Manake Mungu ni wakurudilia walio wake. Akarudilia Samsoni na nguvu mara 7 zaidi ya mbele, mpaka akaangamiza Wafilistini. Hange na mtu mwenye alionjaka nguvu za Mungu.
Hange na mtu mwenye anaishi maombi usiku na mchana. Hange na mtu mwenye anajua njia ya kanisa. Angalia, hata unapoteza baba, ukijua tu adresi ya kwa baba, utarudiaka tu kwenu, unajua hapa ndiko kwetu. Katika maisha ya kiroho usidesespere. Usikue desimu maisha kuya kama bilishaisha ndakuaka tu vile dunia inasema. No! Watu walio wa Mungu wa mbinguni hawana furaha katika dhambi. Hawana. Utaonja, utasikia roho inakutesa. Kasoma wanaingia mkanisa moja hapa wanafahamu meza ya Bwana ya pombe. Mpombe ndio meza ya Bwana. Donc ile iko tena ya Bwana. Njoo anakunywa na ya kunywa pombe. Anasikia iko sana, naona roho. Njoo yuko pale kuna cheka cheka. Njoo anakia anauliza sasa, mzee, kumbe kuna kwa meza ya Bwana ya pombe. Unajua kitu inakuwa mbaya maisha ni kusirimuka mbinya kuzoea. Sio kuvala mapantalo, uko tufia na vala pantalo na inampendeza kwabo, juba anavala mwabo. Mama yake alivala, tati yake alivalaka. Ni vya munyumba. Sasa we angala kwa sasa wewe ukubizoeaka na kuivala hauijue na mwili inakatala. Juu nakosa tembo ya dume mbarabara huko hivi. Watu wanajiuliza huyu batamulipa? Unaenda iga vyenye mkariere yote ya Yuda. Hakuna siku alifaa commerce Yuda. Hakuna hata historia ya commerce ya Yuda. Mais antanzia uchuruzi kwa Yesu. Tumbo ikupasuka. We mimi nifahamu erreur siku nafika Mombasa mu restaurant na bazungu. Oh, utakomande nini? Mimi naangalia kwa ile menu. Hakuna chakula mimi na yu. Buro tu. Nikasema mlete hii. Abaniletea chura. Tena chura $50. Mimi naiona mnaangalia tu kusana, nasema hii ni boro ni chura, hii ni crapaud. Sasa nifanye haya. Juu ya haya tuko maangle angle na bazungu. Yuko ananiambia enjoy na nianze kula. Kamata boro. Iko sasa hapo. Jobe naambia ule mtu amona maragi. Basi nilikomala mu maragi. Sina complexe ya maragi. Mnaambia hamuna maragi. Banaambia hatuna. Kaambia Mr. Kula. Hii machura yenu. Unake kinaua mtu ni kujifunza venye biko vyako. Na ba Amerika mwa tunabatiza watu mpisine ba fie ba mzuri mzuri bana batiziwa. Après baptême, oh chez ba pasteur tukwe na masengle tuanze nao na wale ba fille. Oh, come to swim, come to swim. Mie ni swim. Na ba fille. Pasteur mwa Kongo iko ananiambia, so usioneshe bushenzi, naambia niko mshenzi. Nye muswime, mimi ndasikia vitu itakuwa mbaya hapa. Mu maisha kwa anajijua. Unapenda vitalo, unafika mfete utakunywa nini? Mai. We unazoea mai. Unaiga tu wenye yuko nafanya. Mwenzako aisha iko bien kwake, anafika mfete frite tatu na kanyama. Usiangalie sahani yake, angalia maisha yako. Pakula. We unajua tu kama huyu aisha shiba, memi. Ulikuwa pechili kufikia wakati yenye uko nafika mwa watu biko na songa, unakuwa encadré na watoto juu ya chakula. Kila mtoto anapita na mtapa, kila mtoto anapita na mtapa. Oh, il est joli. Il est poli. Juu ya chakula. Hata na kukuelewa unasema c'est la bénédiction. Weka mkono juu, sema Yesu nisaidie. Nisikwake lijio ya scandale. Maneno yangu istoshake mtu mwa kanisa.
Isifanyake mtu asikuombe. Nisaidie kinywa yangu ikuwe chemchemu ya baraka. Nisaidie ni reconnaître kama kwenye nilizaraulika kunaweza kuwa baraka yangu. Nisaidie nifurahie baraka ya watu wengine. Nimalize niseme kuya ishara. Kuya petit. Est-ce que mko hapa? Mimi nakamata hii iPad par exemple tu. Naipatia nani? Ni nini? Exemple. Kisha huyu namkokota hii nini? So no petit kapeti kampole kana kwa mkanisa. Anatengeneza kama vitu yake kama technique pale sans problème. Mais kuko saa Mungu anapermettra ka leader akwe kikwazo kwako juu aone imani yako iko namna gani. Ile faut j'y attendre kwa ndako kwaza siku moja. Elia anakwaza Elize. Yesu anakwaza mitume. Paka mitume inampenda, mimi anabambia na nyie mtoke karibu yangu mwende. Petro anasema twende tena. Kisha huyu mimi namwambia tangia saa hii machafu nisionake tena hapa. Me huyu alikuwa na cancer nikaiponyesha. Huyu alikuwa na sida nikaiponyesha. Alikuwa na tibe nikaiponyesha. Alikuwa locataire akapata nyumba kwa mikono yangu. Alikuwa maibobo anakuwa na address. Huyu iko na madeni mingi ya kuniheshimia mimi. Me huyu yeye nilishamuonea tu na mimi namkokola. Eske tuko pamoja? Sasa huyu sana sirika anakia influencer huyu. Anaambia yeye iko kanisa. Papa ni 5 na hivi na hivi na hivi. Kenya aliniambia, ah, hii haiko fasi. Kisha huyu anasema ni kweli haiko fasi. Ah, wote wanatoka. Huyu ni mlainiwa. Kuna fasi mtu mwingine anaweza chafula, me wewe uko na madeni ya kuheshimia ile fasi. Wewe peke unasema kama wewe njoo unayua vile, we ile we ni yako, megisi mimi nayua iko tofauti na ile. Na ange na mtu mwanakuletea kama habari kibaliniambia hivi juu yako. Alipata yeye courage ya kusikia mabaya juu yako, na yeye alisema mi nishayua mtu wote mwenye mi napenda mie sitakako nipatie habari ya mbaya kwa yeye. Ukitanza tu sasa pakula miguu yako. Unaona pastor alihubiri hapa, ule pastor Delphin ni mhubiri mzuri sana eh? Kule Kolwezi sasa tunaenda ubiri kule. Oh, wanaanza mkritiki. Iko hivi, iko hivi. Tunafika mkanisa yake uwepo ya Mungu inashuka. Ananibariki. Sasa kutoka pastor mwa, oh, papa nitakwambia, nikamwambia koma. Nisi wewe hawezi remplacer ule kwa maisha yangu mie. Farao anaweza kuwa mbaya kwa Israeli wote, mais hapana kwa Yusufu. Njoo alimtosha mu prison. Sasa usitake uactive senda wala bluetooth ya roho yako mubaya uyamishe mubatu. Niko naongea na mtu wa hekima, lazima kunisikiliza. Hii dunia tunaishi ndani, hii dunia itika wala ukatale, hautakutanaka mtu mwenye anaenea vyote.
Secrets of Heaven. Read understand.
Ça c'est la première des choses. Mi kwanza sitembeleanaki, ndio madhaifu yangu. Kama unionake kwako usinichungi, tuonane hapa. Pourquoi nilishindwa tembelea? Nilikuwa natembeleana. Mekuko manyumba zenye ukifika machozi na kutoka. Sitakake langage, papa alikuwa hapa, papa alisema, papa, sitakake kile kitu. Gisi tu Mungu anakuaka, donc tuheshimiane, niko mbinguni na nyinyi mko kule, tulikuwa tunatembeleana sama maabudu. Shida ikipatikana au invitation fulani, mimi naweza enda, lakini ile nishaona ukitaka usaraulike sana, mwanadamu akuzoee sana. Atakuona vitepe na Mungu anakuona mfalme. Mwa hivi ya Mungu hivi, kila tunapoumia tunafundishwa.
Kila tunapozaraulika tunafundishwa, kila tunapotukaniwa tunafundishwa. Usipofundishwa utalia usiku na mchana. Geukia voisin, voisine, mwambie kama misi ya kukoseaka unataka nirudishia mabaya ya wapi? Mrudie fasi yenu, ile ile haiko yako petit. Eh? Ni mfano tu. Ni conclure niseme hivi. Destinée yenye iko précise ni nini? Juu ya nini Onan anakufa? Namaliza. Albert, huko unanifuata? Onan alikuwa anamwanga maji ya uzazi wapi? Chini. Na maandiko nasema mahali hazina yako iko ni pale roho yako. Mungu aliona vile unamwangaka chini, uende sasa wapi? Hautakuwaka venye semence yako haifanyaki. Manake vile uko hapa, kama unakuwa na roho mzuri, unatoleaka Mungu, ushadiscipline kinywa yako, uitike ukatale, destinée yako iko na precision. Mais kama weye unapanaka semence yako mumabar, vitu venye havina maana, un jour roho yako itaendaka pale. Muko na magumu leo, makanisa ya leo. Samedi solution, jeudi miracle, ce sont des bons cultes. Yenye ukifika unasikia atmosphère ya Mungu inasaidia uende mudestine. Mekenya upande leo hautakivunaka kesho. Maandiko nasema chochote apandacho mtu atakivuna. Nikwambie façon ya kuchanger bwanako infidèle, ya kuchanger bibi yako kwa kiburi, façon ni moya. Panda mabonne parole ya semence ya mzuri. Kidogo tu unakuwa unasema chérie, unakuwa mtu mzuri sana. Mtakatifu wa kwanza ni wewe. Malaika wa Bwana ni wewe. Muombaji wa mbinguni ni wewe. Na upendake zambi. Kio peke kinasema tami na faa sambla. Meiboro. Bibi yako naambia haukuwake na orgueil chérie, c'est juste inakuwa uma attaque. Mtoto ukiendelea kumtukana sana au mwanamke ukimtukana sana, unapandaka mbegu ya mbaya ndani yake. Mbegu ya mchafu. Niko na petit mimi najua wa seta, petit anaiba sana. Kidogo na kidogo CD inaenda, kidogo na kidogo telefone inaenda. Mamake ase pepo pepo fimbo pepo. Siku moja akaiba $1000. Mtoto wa seta anapoteza $1000. Njoo anambana sana, mama haikwake mie. Pepo mapepo tu haiko mie. Maana atamwambia benye unasemaka kwa maisha yangu njoo binanifataka. Ushapanda nini juu ya destinée yako? Au ni semence yako iko wapi kwenye utakuwa? Sanctification haiko camouflage. Sanctification haiko ya ku WhatsApp wala ya ku Facebook. Sanctification haiko ya mkinywa ya mtu. Sanctification ni abandon ya kusema mimi na abandonne, mimi naanza maisha mapya. Sanctification haiko ya kudanganya watu wengine, ni ya wewe peke na Mungu. We ni kudanganya, utanipa we nini? Uko na mbingu ya kunipeleka hapo. Sadaka tunatoaka ya $200 inaweza niweka mie au ya $100. Manake vile niko na ubiri hapa, lite yangu na mie ni moya, siku moja nipate mwisho mzuri kuliko mwanzo. Nikutane ba Daudi, ba Paulo, ni bakutane watu walikuwa babaya. Paulo ni apôtre, mais aliishi zambi, anasema nilitaka fanya mazuri, mabaya ikanitokea. Nani ataniokoa na mwili huu wa zambi? Mwisho Mungu akampatia mwisho mzuri kuliko mwanzo. Anasema nimepiga vita vyema, imani nimeilinda. Katika maisha ya kiroho, omba sana Mungu akupe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Sinawezekana? Uliza ndugu yako, ushapanda nini juu ya kesho yako? Wapendwa katika Bwana, injili ya leo ni hai kwenye masikio yako. Hautapataka kenya ukupandaka. Leo hii tuko na mhubiri alihubiri Laurent mzuri sana.
Asubuhi na ndugu Destin. Tuko na programu ya kuanza majengo mu juin. Mungu atupe neema hii mwaka tujenge, tutie mabiro yulu vitu yote. Na hatuna mzungu shi. Hatuna mtu wa kutegemea. Tunategemea Mungu na nyie watoto ya Mungu.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.